Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mama yake Priscilla Iyabo Ojo na yeye ameweza kuvutiwa na penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Mama yake Priscilla amejitokeza kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Diamond Platnumz na kuweka komenti yake baada ya kuona hii challenge ambayo Diamond na Zuchu wamefanya, wimbo wa Jux Ololufemi ambao kamshirikisha Diamond Platnumz. Unaona bwana, so mamake Priscilla na yeye bwana kabidi atie neno hapa. Video ni hii ambapo Zuchu anachambua chambua hapa mboga. Diamond anakuja na gari yake kali. Anasema Ololufemi. Anasema Ololue, kama nikikosa nisamehe, usinikimbie. Basi nione natosha. Ololue. Anasema wewe ndo barafu yangu ya moyo. Anasema I wanna kiss you. Aya, anasema Ololu, I miss your love. Haya bwana. Kazuchu kanacheka kanafurahi. Anasema umenipa nini wewe? Anasema nitakupenda leo, nitakupenda kesho, siku zote nitakusubiri wewe. Wewe kolo, mimi niwe mwananchi, hakuna shida yoyote. Anasema wewe ni block ni follow, vyovyote utakavyo. Ololufemi. Anasema you know you always on my mind. Anasema I think about you every time. Anasema kwako mimi sihemi. Ololufemi. Sasa hapa mamake Priscilla akaja akakomenti kwamba love lives here. Huyu akaja akasema Queen Mother always active. Kwa sababu kwamba love is everywhere. Kwa sababu kwamba only Abiamo a good mother will understand your joy. This joy will permanent. We will support our in-law to be forever. Huyu akaja akasema mama mkwe, kwa sababu kwamba Queen Mother. Huyu akasema kwamba Queen Mother with a difference. Kwa sababu kwamba Queen Mother, kwa sababu kwamba awanaija Queen Mother. Huyu akaja akasema Queen Mother, kwa sababu kwamba Priscilla is blessing to Jux. Anasema is going to be a beautiful and a peaceful journey forever inshallah mean. Kwa sababu kwamba very very active chai, anasema to love mama. Kwa sababu kwamba so active, kwa sababu kwamba Queen Mother. Huyu akaja akasema kwamba absolutely 100%, akaweka emoji za love kwa sababu kwamba Queen Mother said. Lakini pia Priscilla na yeye amekuja na kucomment hapa kwenye hii post ya kwake Diamond Platnumz na kusema my faves, manake ndo kapu yake pendwa Priscilla anaitazama muda wote, kwa sababu kwamba shem kama shem, kwa sababu kwamba ubebe mimba sasa na wewe ukimwacha mwanetu tunakutumia Karijuan. Huyu akaja akasema kwamba akizingua tunaruka naye, kwa sababu kwamba our baby we love you so much, kwa sababu kwamba who be this one. Lakini pia ukipita hapa kwenye Insta story ya kwake Priscilla utakuta ameposti wimbo huu, anasema I wanna kiss you mwa mwa. Kipande ambapo Diamond Platnumz anaimba, Priscilla ndo ameposti hapo. Alafu nakuja kusema kwamba out now on all streaming platforms. Unaona bwana. What is this love? Ololufemi. Umenipa nini Ololufemi? Haya bwana. Anasema umenipa nini? Anasema nitakupenda leo, nitakupenda kesho, nitakupenda siku zote. Haya bwana.
So hapa pia Priscilla kwenye page yake pia ameweza kushare post ambayo kaiposti Juma Jux. No, ameweza kuposti post yake, haja share, ameweza kuposti hii video ya Jux pamoja na Priscilla wakiwa wanacheza na nini. Alafu Priscilla hapa tu akaja akaandika kwamba I made this song for us to enjoy together. Ololufemi, Ololufemi JP challenge activated. Unaona bwana. So hapa kwenye comment section Yabo mamake Priscilla amekuja na kusema forever is your happiness. Lakini pia na watu wengine kadha wa kadha. So ndo hivyo, mambo ni moto kweli kweli. Yoyote imetokea hapa kwa Diamond Platnumz. Na huyu hapa akaja akasema nikikaa juani na pasuka pasuka ngozi, na pasuka pasuka ngozi, ngoja nirudi zangu mtoni. Huyu akaja akasema Niffer Adimaya, tulikuwa tunaomba utaratibu kama kuna sehemu tukutane kwa ajili ya mpango wa kurudi mtoni. Yasa kwamba tena Dubai na kwamba walishushua hadi watu, kwamba walishuhudia hadi watu 7. Huyu akaja kwamba huyu hapa anazungumzia kwamba Niffer alifunga ndoa Dubai na watu 7 wakashuhudia. Sasa inakuwaje tena leo anasema sisi mamba turudini mtoni? Kwa sababu kwamba na sisi mbwa mwitu tunakutana wapi? Kwa sababu kwamba kuwa mpole anamalizia kupatana na madalali hapa. Nauza, anasema kwamba nauza nyumba ya urithi. Anasema kwamba na mashamba ili nilete mahari tu. So huyu hapa anasema kwamba Niffer mpole, yuko anauza, anaulizia, yuko anapatana na madalali, anauza nyumba ya urithi pamoja na mashamba. Yasa kwamba wacha tusogee tu, kwa sababu kwamba uwi shemeji, kwani kwamba shemeji, kwani dada yangu umemwacha? Huyu akaja akasema haki, nimecheka sana ujue basi tu. Kwa sababu kwamba tunarudi saa ngapi bwawani? Kwa sababu kwamba Niffer jamani, kwa sababu kwamba wewe si nilikutongozwa kanikataa. Kwa sababu kwamba na mimi nipo nyuma isee. Kwa sababu kwamba turudi zetu mabwawani. Kwa sababu kwamba wakati wetu sasa tulioumizwa utafika tu. Kwa sababu kwamba njoo mamba mwenzangu tunakusubiri. Kwa sababu kwamba ni huruma kweli kweli, Mungu atuone na sisi. Kwa sababu kwamba yani single tumesahaulika sana. Kwa sababu kwamba mwenzangu, kwa sababu kwamba hamna nyie, si bado hamjapata wa type yenu, endeleeni kuchagua chagua tu. Yasa kwamba kwani OG wako amekugeuka kuwa, kwamba amegeuka kuwa fake ama? Yasa kwamba dada Niffer, hata wewe unajiita mamba na sisi sasa tujiite kenge au? Haya bwana, ni baadhi ya comment za watu kwenye replies ya Niffer.